Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well
Yes, I. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Na hapo unapata nafasi ya kufahamu mengi ambayo yamejiri kutokea kule nchini Jamaica ndani ya wiki nzima. Na moja kwa moja tuanze na taarifa njema kutokea Jamaica zinazomhusu mtayarishaji wa nyimbo kutokea nchini humo anaitwa Shabby Don. Ameachiwa huru kutoka katika makosa yaliyokuwa yakimkabili, na hii ni kutokana na kosa la kukutwa na silaha, na alikamatwa Oktoba 14 mwaka jana baada ya polisi kupekua gari yake na kumkuta na silaha kinyume na sheria, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba amepata nafasi ya kutoka rasmi, na imekuwa ni taarifa njema pia kwa mashabiki wake na wale ambao wanafuatilia kazi za Shabby Don.
Yes, people, so it is alleged that Mr. Thompson attempted to bribe the officer after a firearm was found in the vehicle he was driving.
Hear me I say no. Well easy.
Na tukiachana na story hiyo, sasa hivi tu review single ya Jah Vinci, moja kati ya mabest vocalist wa muda wote. Unapoizungumzia Gaza Nation, basi star huyu ni moja kati ya wale wasanii ambao wako katika profile kubwa zaidi katika ukanda huo. Na star huyu ameachia wimbo mpya wiki hii, benga linaitwa Setup, bonge moja la dancehall thing, goma linapatikana mtandaoni, enjoy it.
Can we get burn up, you corrupt, you shut up the mouth, you a run up. Little boy, you think them.
Stori nyingine kutokea nchini Jamaica ndani ya wiki hii ni kumhusu The Unruly Boss aka Popcaan. Amewaumbua mapromota fake ambao walikuwa wanaandaa show kupitia jina lake na kuanza pia kuifanyia publicity. Sasa Popcaan kupitia akaunti yake ya Instagram ameweka bango la show hiyo na kukanusha kupitia caption. Umeona bana, jambo ambalo pia lilionekana katika wiki zilizopita. Niliona pia msanii Sizzla aliwahi pia kuwaumbua watu ambao walikuwa wamefungua akaunti Facebook wakitumia jina lake na masuala mengineyo kama hayo. Sasa tukiachana na hilo, gumzo nchini Jamaica ni kuhusiana na mkongwe Buju Banton ametikisa katika kiwanda cha muziki wa Jamaica akisema kuwa wasanii wa sasa hivi nchini humo wanaimba uchafu na anamshukuru Rais Putin kwa kuimaliza corona. Buju Banton amesema kwamba wasanii wa Jamaica wanaimba uchafu, ndio maana Soja wameshinda tuzo ya Grammy mwaka huu.
We're making trash music when we out here, most of us didn't bat an eye. They didn't see the consequence and ramification of such a bad card that was played on us in the industry.
Sasa baada ya hafla ya Grammy, tunajua sote kabisa kwamba wasanii kibao kutokea nchini Jamaica wametoa mapovu kweli kweli katika mitandao ya kijamii baada ya kutoka kapa katika tuzo hizo. Mmojawapo ni King of the Dancehall, namzungumzia Vybz Kartel ambaye aliandika wap wap FK Grammy kwenye mtandao wake wa kijamii, huku Foota Hype akizungumza mengi kweli kweli katika video ambayo ina dakika nyingi kweli kweli, na amezihusanisha tuzo hizo na masuala mazima ya vitega uchumi.
Okay, the Grammy is a sorry for money-making thing. It is the same reason why Beres Hammond don't have a Grammy today. Ask me if anybody will get Grammy better than Beres. No. Leroy Samuels, Grammys are not based on sales, my friend. Billboard is more based on sales. Billboard Awards more based on sales. Soja album don't sound better than nobody, none of the other nominees there. See? Soja album, in terms of production and what reggae truly is, Soja album don't even deserve. People don't know why me say Jamaica is the enemy of the world. And people don't understand why reggae gets such a big fight. Now, if them youth here cannot emulate our Sizzla, our Capleton, our Buju, our Luciano, and our original product them, stop sing the content when make people love the music, so then all you expect the numbers them to be same way.
Hear me I say no. Well easy. Well
Yes, hii ni Caribbean Report na mimi ni Eugene Peter, na hatimaye tumalize na moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kubwa kweli kweli kuhusiana na Bad Girl Riri aka Rihanna. Wiki hii ni kwamba jarida la Forbes limemtaja mwanadada mrembo kutokea Barbados, na mzungumzia Bad Girl Riri, kufikia kiwango cha utajiri wa dolari za Kimarekani 2.8 bilioni. Utajiri huu wa Rihanna unatokana na biashara zake za urembo ambazo zinachangia pia asilimia 50 ya utajiri wake. Kwa hiyo Rihanna anaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi, na tunavyoona ni kwamba atafikia pia utajiri wa bilioni 3 kwa sababu ni 2.8, zimesalia pointi 2 tu hapo. Rihanna afikie B3. Hii inaonekana kabisa kwamba biashara ya Rihanna imelipa, na ndio maana pia wengi tunaona kwamba yupo kimya pia katika masuala mazima ya muziki, ijapokuwa huenda atakapojifungua akarejea katika muziki au lolote linaweza likatokea pia. Hayo ni kwa uchache tu kutokea nchini Jamaica ndani ya wiki hii, na mengineo mengi tuendelea kufahamishana kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni MegaFM_TZ, YouTube ni Mega FM Arusha, Eugene_TZ, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube mpaka Audiomack unanipata kwa jina hilo. Caribbean Experience inaendelea. Yes Rasta.
Ni Caribbean Report. Caribbean.